Safi mtazamaji, nimeweza kurejea na mengi zaidi ambayo ninataka tuweze kuyazungumzia. Bwana Ruto ameweza kupatana na seneta wa Marekani ama seneta wa Delaware ambaye ni Chris Coons, yapita siku chache baada ya Chris Coons kuweza kupatana na Raila kuzungumzia kuhusiana na masuala ya handshake pamoja na masuala ya bipartisan. Mkutano wa Chris Coons ambaye aliweza kuandamana na ambassador wa United States of America kuja hapa nchini Meg Whitman umekuja siku moja pekee ama masaa machache pekee baada ya Raila Odinga kuweza kumsomea vilivyo ambassador wa Marekani Meg Whitman kwamba aweze kufyata ulimi wake kuhusiana na yale ambayo anazungumza hapa nchini kuhusiana na kura za mwaka 2022 ambazo ziliweza kukamilika kwamba Bwana Ruto aliweza kushinda kiuhalali. Karibu, hichi ndicho kituo chako nambari moja ambacho kinakusogezea matukio masaa 24 chini ya saba. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8. Mtazamaji wangu, kama haujaweza kupiga subscription, ikiwa wewe ni mgeni hapa kwa mara ya kwanza, chukua sekunde yako moja uweze kupiga sub, utakuwa umetisha kinoma kabisa. Geukia mkono wa kushoto, kuna penye wameweza kukuandikia kwamba like. Tafadhali uweze kulike video hii, alafu uweze kushare kuelekea kwa watu wengi waweze kujua kwamba Bwana William Samoei Ruto ameweza kupatana na wajumbe kutoka Marekani, kipindi ambapo Raila Odinga anazidi kukinukisha hapa nchini, kipindi ambapo unatusemeza, tuambie tafadhali eneo ambalo upo. Mada: Ruto meets US ambassador after Raila attack. Very nice. Very nice. Bwana Ruto ameweza kupatana na ambassador wa Marekani ambaye waliweza kuandamana na Chris Coons aweze kujiundia jina masaa machache tu baada ya Bwana Odinga kuweza kusema kwamba anaweza akang'oa Meg Whitman kutoka hapa nchini. Umeweza kusikia mtazamaji wangu? Anaweza akamng'oa baba. Unajua baba wanasema kwamba is an institution, so akiamua kufanya kitu ataweza mtoa hapa. Meg Whitman walikuwa wameandamana na Chris Coons. Unakumbuka Chris Coons waliweza kupatana na Raila mnamo siku ya Jumapili, wakaweza kuzungumza mengi hapa na pale kuhusiana jinsi ambavyo wataweza kuleta kitu ambacho kinaitwa handshake, waweze kuundia baba afisi upande, waweze kupea baba kazi upande wa United States of United Nation, not United States, United Nation, katika sekta ya environment na infrastructure, wadhifa kama ule ule ambao alikuwa anashikilia upande wa African Union, lakini baba aliweza kushikilia msimamo wake akasema kwamba yeye hataki cheo, kitu ambacho anataka ni kuweza kuwapigania wananchi, sava sifunguliwe, aya ushuru upunguza pamoja na gharama ya maisha. Tumeweza kuona Ruto hapa amekuwa na shughuli za kuweza kukimbia kimbia mara Eldoret, mara Kiambu. So siku ya Ijumaa wameweza kupatana na huyu Chris Coons wakaweza kuzungumza mengi zaidi. Ningependa tuweze kuangazia yote Chris Coons pamoja na Meg Whitman. President William Samoei Ruto on Friday, August 18th met with the United States of America ambassador to Kenya, Meg Whitman, a day after former Prime Minister Raila Odinga launched a scathing attack on her at the ongoing devolution conference. Nakumbuka mnamo siku ya Alhamisi baba aliweza kumwambia kwamba mambo ya Kenya waachane na Kenya. Aliweza kuambia Meg Whitman, alimwambia kwamba mambo ya Kenya waachane na Kenya kwa sababu Kenya haikukuwa colonized na United States, ilikuwa colonized na British. Kwa hivyo waachane na mambo ya Kenya kuweza kuingilia eti oh, tukubali matokeo ambayo yaliweza kudukuliwa, eti oh, server haziwezi kwenda kufunguliwa. Baba alimwambia nyamazisha mdomo. Umeweza kuona mtazamaji wangu, na mkutano huo pia umeweza kukuja kipindi ambapo Bwana Ruto ameweza kujionea aibu baada ya Meg Whitman kuweza kushambuliwa naye Raila Odinga. According to the statement by Ruto, Whitman was accompanying Delaware Senator Chris Coons, who is currently visiting the country. The head of the state noted that The meeting centered around the bilateral partnership between the two countries. Unajua Bwana Ruto hawezi akawaambia eti kwamba walikuwa wanazungumzia kuhusiana na mambo na handshake, kwa sababu akizungumzia hayo watakosana na Gachagua. Na unajua Gachagua hata wakikosana na Ruto ataweza muanika, unajua. Mweza kuona mtazamaji wangu, alafu akaweza kusema oh, walikuwa wanazungumzia masuala na biashara. Biashara gani kipindi ambapo nguo za Kenya, jeans ambazo zinaundwa hapa nchini Kenya zinachukuliwa upande wa United States of America zinakataliwa, zinasemekana kwamba ziko na chuma ambazo zinadunga watoto. Ruto's climate change initiative was also discussed at the closed door during meeting attended by Foreign Affairs Cabinet Secretary. Wanasema eti kwamba kuna mkutano ambao, by the way, Ruto unajua ni tourist. Hii wiki inakuja anataka kutoka hapa nchini tena aende United Nation. Kuna hii forum ambayo inaitwa climate change anaenda kuzungumzia. So Ruto ako na masaa machache ya kufanya kazi, masaa mengi ya kuenda kufanya nini? Kupiga siasa na kupeana ahadi za uongo. Umeweza kuona? Umeweza kuona mtazamaji wangu? Strengthening of devolution units also centered the discussion. Regarding Raila's attack on Whitman, Ruto wondered why the ODM boss was attacking the diplomat who were helping the country meet its development targets. Very nice. Sasa ndio nataka mtazamaji wangu tuweze kujadili hili. Wanasema eti kwamba Ruto aliweza kushangazwa mbona Raila Odinga anamshambulia Meg Whitman ambaye yupo hapa nchini kuweza kusaidia Kenya iweze kuafikia matarajio ya kuweza kuendeleza nchi yetu development. Sasa wanaleta maendeleo gani hapa nchini kipindi ambapo wamekuja kubomoa siasa hapa nchini? Unajua baba aliweza kusema kwamba yeye wacha elekee kwa mazungumzo ya bipartisan. Kwenye mazungumzo yale akaweza ku raise issues kama vile kuweza kufunguliwa kwa server, kupunguzwa kwa ushuru, kuweza kupunguzwa kwa gharama ya maisha. Meg Whitman amekuja hapa nchini ameweza kuchafua mambo zaidi, akaweza kusema kwamba uchaguzi ulikuwa wa haki na huru, pamoja na mahakama iliweza kuamua kiuhalali. Hivyo basi, unajua Bwana Ruto ameweza kuchukua hicho kitu. Kitu cha kwanza, mazungumzo haya hayataenda mbali. Kwa sababu gani? Watafika kwenye kipengele cha kufunguliwa kwa server waweze kusingizia kwamba Marekani ilisema kwamba uchaguzi ulikuwa wa haki na huru. Sasa ndio nauliza, hawa Marekani wanachangia kwenye ukuaji wa taifa la Kenya ama wamekuja kubomoa siasa za Kenya? Ndio nauliza hata wewe mtazamaji wangu uweze kunijibu, kwa sababu Bwana Ruto amesema eti kwamba alikuja hapa nchini kuweza kusaidia taifa la Kenya kwenye ukuaji, ile hali tumeweza kuona amekuja kubomoa siasa za hapa nchini. Bado sasa mimi naona maandamano yatarudi. Kwa sababu gani? Itafika kipengele cha kuweza kuzungumzia kufunguliwa kwa server, kipengele hicho kirushwe nje. Na unakumbuka yale mazungumzo ya hapo awali, walifika kwenye kufunguliwa server wakakosana, wakarudi kwenye maandamano. Wewe unaona mazungumzo yataenda mbali kweli? Kipindi ambapo Bwana Ruto anatetea huyu mtu wa Marekani. Ruto is meeting with Coons and Whitman draws political eyebrows given the ongoing tiff between the US ambassador and the opposition. Watu wameweza kujiuliza ni kipi ambacho kinaendelea kati ya Bwana Ruto na Meg Whitman, kipindi ambapo tumeweza kuona Meg Whitman ameweza kuonyesha chuki kuelekea kwa baba, anamwambia kwamba aweze kukubali matokeo, kipindi ambapo tunajua kwamba matokeo yaliweza kudukuliwa. Ha? Hii ni chuki. Umeona kweli Raila Odinga ameweza kutoka hapa nchini, ameweza kuingililia siasa za Marekani? Marekani ndio kunanuka, mtazamaji wangu, mahala ambapo unaona sasa hivi Donald Trump anatafutiwa vijimakosa kuweza kufungwa kwa jela. Donald Trump sasa hivi yeye ndio kiongozi wa upinzani, lakini haujaweza kuona Raila Odinga ameweza kutoka hapa nchini akaweza kuingilia siasa za huko. Iwapo baba angeweza kutoka hapa nchini aweze kuingilia siasa za huko, ungesikia tena Ruto ameanza, oh, Raila ameweza kuvuka mpaka sijui nini nini. Sasa hivi mbona hajaweza kutetea Raila? Notably, the Delaware senator is a good friend of Raila. It is yet to be known whether ongoing talks between Raila and Ruto also featured in the early Friday morning talks. Hiyo ni lazima.
Hiyo mtazamaji wangu, ni lazima waweze kuzungumzia kitu ambacho kinaitwa bipartisan talks, kwa sababu hicho ndicho ambacho kiliweza kumleta huyu Coons, mjumbe wa handshake hapa nchini. Kumbuka kwamba kipindi ambapo uchaguzi uliweza kukamilika, Bwana Coons alikimbia hapa nchini haraka sana baada ya Bwana Ruto kuweza kutangazwa yeye ndio mshindi. Kesi iko mahakamani, lakini Bwana Coons akakimbia akapatana na Ruto, akapatana na Raila. Hawakuelewana, sijui aliambia nini baba, hawakuelewana. Akaenda kwao, akarudi yale maandamano ya mwezi wa tatu. Umeweza kuona mtazamaji wangu, hawakuelewana na baba, akapatana na Raila, akapatana na Gachagua kwa sababu Ruto hakukuwa nchini. Amerudi tena huu mwezi wa nane, amepatana na Raila mnamo siku ya Jumapili na amepatana na Ruto siku ya Ijumaa. Sasa si unaona haya ni mazungumzo ya bipartisan wanazungumzia, alafu na handshake hii yenye wanataka kuundia baba nafasi upande wa United Nation, kitu ambacho baba ameweza kukataa, ambapo Bwana Ruto anasema eti kwamba waliweza kuzungumzia masuala ya kuendeleza taifa la Kenya mbele. However, Ruto acknowledged that the duo talked about the democracy in Kenya and the security situation in the country and the region. Sasa wanazungumzia masuala ya security wapi? Kipindi ambapo Garissa kunazidi kunuka. And in fact sasa hivi venye tunaongea mtazamaji wangu, kuna mbunge wa UDA kutoka upande wa Garissa ameweza kushambuliwa na majangili, lakini maafisa alikuwa amesindikizwa na maafisa wa polisi, hawakuweza kumpiga risasi, lakini gari lake liliweza kushambuliwa na majangili ambao wanaaminika ni wa Al-Shabaab. Umeweza kuona mtazamaji wangu, Ruto was meeting Coons days after the senator held a private meeting with Raila Odinga in Nairobi. Coons is responsible for the truce that was brokered between Ruto and Raila in April. Oh, kulikuwa na maelewano mwezi wa Aprili yale maandamano. Ndio maana tukaweza kuona baba ameweza kusitisha maandamano kidogo. Coons akaenda huko, hao watu tena Bwana Ruto akaamua sasa akamea pembe, akasema kwamba hataki kufungua sava. Tena baba akarejea kwa barabara. Tena Coons ameweza kurejea. So huu ndio mchezo wa paka ama paka na panya tutakuwa tunafanya na Marekani. Na unaona wanazidi kumtusi Bwana Raila Odinga eti kwamba aweze kuaccept matokeo. Various unconfirmed reports indicate that the ongoing talks between Raila and Ruto were part of Coons' agenda during his visit to the country. Si ndio? Alafu Bwana Ruto anakataa. Anakataa eti kwamba hawakuweza kuzungumzia hilo. Hataki kuonekana mbaya kuelekea kwa Gachagua ambaye sasa hivi yupo upande wa Eldoret kuweza kuhudhuria hafla ya kongamano la ugatuzi. Umeweza kuona? Hiyo ni ukweli, waliweza kuzungumzia masuala ya handshake, wakaweza kuzungumzia jinsi ambavyo watamuundia Raila Odinga kiti, lakini baba ameweza kusimama imara. Anyway, mtazamaji wangu, wewe unaona ni kipi hichi ambacho Bwana Ruto walikuwa wanazungumzia na seneta wa Delaware ambaye ni Chris Coons, licha kwamba wameweza kukataa eti kwamba hawakuwa wanazungumzia masuala ya handshake. Pili, je, wewe unaona kwamba mkutano wa Bwana Ruto na ambassador wa Marekani ambaye ni Meg Whitman, siku moja pekee baada ya Raila Odinga kuweza kumshambulia Meg Whitman na kumwambia kwamba haya mambo ambayo inatuambia kwamba tuweze kukubali matokeo ya uchaguzi ambao uliweza kupita, hayo mambo unafaa kufanyia kwenu. Akamwambia kwamba tutakufanya nini? Tutakutoa hapa nchini endapo hautaenda kunyamaza. Umeweza kuona mtazamaji wangu, mtazamo wako ni upi? Mtazamaji wangu, wewe unaona kwamba mkutano ambao Bwana William Ruto aliweza kufanya na Meg Whitman siku moja pekee baada ya Raila Odinga kuweza kumsomea Meg Whitman uko na uzito gani? Waliweza kuzungumza nini? Ama Ruto alienda kukimbia kuomba msamaha mbio mbio? Nataka niweze kukuwekea sauti jinsi ambavyo Raila Odinga alikuwa na mchamba zaidi na kuweza kumsomea Meg Whitman, akamwambia chunga ya kwenu, Kenya haikuweza kukua colonized na Marekani.
Police brutality. And finally, you want to tell a rogue ambassador, leave Kenyans alone. If maandamano can lead to a dialogue between Ichung'wah and Kalonzo, everything is good with maandamano.
Tell the rogue ambassador, Kenya is not United States. Kenya is not a colony of United States. Keep your mouth shut when you're here. Otherwise, we will call for your recall back to your country. I thank you, ladies and gentlemen.
Umeweza kusikia? Baba kwanza aliweza kuzungumza na akaweza kushangiliwa. Umeweza kusikia akapigiwa makofi kabisa. Aliweza kumwambia keep your mouth shut ama tuweze kukurudisha kwenu. Zidi kupiga subscription na rejea mengi zaidi.